Naongea kama naibu waziri wa kilimo. Kwa taarifa za mamlaka ya hali ya hewa, mwaka huu kutakuwa na mvua chache. Kwa hiyo ninawashauri wakulima wa mahindi na mazao mengine ya chakula, mvua za mwanzo zinapoanza, nendeni mashambani. Jambo la pili, nataka niwashauri wafanyabiashara wa Tanzania wa mazao. Mwaka huu wakulima wamevuna mazao mengi na dunia imekabiliwa na tatizo la korona. Sisi kama serikali tumeamua kupitia bodi ya mazao mchanganyiko na wakala wa kuhifadhi mazao NFRA kununua mahindi, na tumeanza kununua kwa kati ya shilingi 500 mpaka 600 kwa kilo. Lakini na washauri wafanyabiashara, nendeni mkanunue mazao, mwaka kesho mtapiga pesa kama mwaka jana. Nakumbuka mwaka jana mahindi yalifika kilo mpaka shilingi 1100 kwa kilo. Na sisi hatutofunga mipaka kama serikali. Mipaka iko wazi, wenzetu walioko kwenye lockdown wakijifungulia wataruhusiwa kuja kununua. Hata sasa hivi wakitaka wanaruhusiwa kununua, lakini nataka niwahamasishe wafanyabiashara, nendeni mkanunue mazao ya mahindi kwa wakulima, kwa sababu mwaka kesho kuna uwezekano uzalishaji usifikie kiwango cha mwaka huu. Kwa hiyo nawashauri sana. Lakini na wakulima wa Nzega, ninawaomba, miaka yote mlikuwa mnanunua mbegu bei gani? Mlikuwa mnanunua bei gani? Lakini sasa serikali imefungua wakala wa serikali yuko hapo Comment Center. Nendeni mkanunue mbegu za Stuka ambazo mlikuwa mnanunua kwenye maduka kwa shilingi 12,000, sasa zinauzwa 5,500. La mwisho, na hapa naongea kama naibu waziri wa kilimo kwa sababu cheo Magufuli anaweza akachukua cheo chake Disemba. Kwa hiyo kabla hajachukua lazima mle keki ya taifa.
Ripoti ya African Development Bank ya mwaka 2013 walifanya assessment ya kuangalia miundombinu ya Tanzania, na ripoti ile imetupa ushauri mwaka 2013 ili taifa letu liweze kuondokana na umaskini, kuna umuhimu wa kuwekeza katika miundombinu ya reli, barabara, maji, anga. Mwaka 2014-15 mfuko wa mbolea, sisi wakazi wa Tabora tulikuwa tunanunua kwa shilingi 120,000, dola 61. Baada ya Rais Magufuli kuingia madarakani, hatua ya kwanza tuliyochukua ni kuwekeza na kufufua shirika la reli. Gharama ya kusafirisha mbolea kutoka Dar es Salaam kuifikisha Tabora ilipungua kutoka shilingi 10,000 mpaka shilingi 3,000. Na mfuko wa mbolea tulipofuta kodi na kupunguza tozo umepungua kutoka 120,000 mpaka shilingi 70,000. Mabadiliko haya yametuletea manufaa mawili wananchi wa mkoa wa Tabora. La kwanza, bei ya tumbaku kwa msimu unaokuja imeongezeka kutoka dola 1.4 mpaka dola 1.63. Duniani kote mazao kama tumbaku yanalimwa kwa kutumia mikataba, na mikataba hii inakuwa chini ya union, Na makampuni yanaingia makubaliano na union. Mwaka huu wakulima wa mkoa wa Tabora wa tumbaku wamepewa mikataba kutoka kilo milioni 16 mpaka kilo milioni 30. Na zao la tumbaku, na wanasema zao la tumbaku tumeliua. Zao la tumbaku mahitaji yake duniani yamepungua sana na bei imetikisika sana, lakini serikali hii imeendelea kupambana kumlinda mkulima wa tumbaku. Na mwaka kesho wakulima wa tumbaku wa nchi nzima mikataba yao imeongezeka kutoka tani 49,000 mpaka tani 67,000.